Tunaungana na dunia nzima wanaofanya kumbukizi la miaka 106 ya tangu matokeo sita yaliyotokea kwa mfululizo kule Fatima, Ureno. Tunachukua matukio ya Ureno tunaileta Tanzania, tunachukua matukio ya Ureno tunaileta katika jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma, tunachukua matukio ya Ureno tunaileta kwenye dekania letu la Mtakatifu Petro. Makofi kwa Mungu. Kati ya muujiza mkubwa wa maadhimisho tunayoyaamini sisi Wakristo wa Katoliki ni adhimisho la ibada ya misa takatifu, na muujiza mkubwa wa adhimisho la ibada ya misa takatifu unajidhihirisha pale ambapo mama kanisa anapochukua wakati uliopita anaufanya unakuwa usasa, na wakati wa sasa unatupa matumaini mapya ya maisha yajayo. Ndicho tunachokifanya hapa. Tunachukua tukio la Fatima lililotokea miaka 106 iliyopita, tunalifanya linakuwa sasa, na katika tukio hili linatupa matumaini ya kuendea maisha ya uzima wa milele. Ndiyo maana tumekuwa tunafanya hija mbalimbali, ndiyo maana tumekuwa tunatembea kutoka dekania moja na kwenda dekania jingine. Tukumbuke mama huyu tumempokea kutoka jimbo la Singida. Tukio la kutoka Singida na kuingia katika jimbo letu kuu la Dodoma, wana Dodoma tumefanya hija, lakini zaidi ya hayo kutoka katika dekania la Paulo wa Msalaba, na jana wametukabidhi sisi dekania la Mtakatifu Petro kutoka pale Keindege mpaka hapa Swaswa tumefanya hija. Na baada ya adhimisho hili tutambeba mama huyu, tutatoka hapa Swaswa na tutakwenda kwenye viwanja wa Peter Claver, tutawakabidhi ndugu zetu wa dekania la Mtakatifu Yosefu, na wao pia wataendelea matembezi na huyu mama. Maana yake tunakumbushwa ya kwamba hapa duniani sisi ni wahujaji, sisi ni wasafiri, sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa milele. Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni wa kufanya hija za mara kwa mara tukiwa hai hapa duniani. Kuna wenzetu leo hii wanafanya hija kwenda kule Fatima Ureno, sisi tunaungana nao tunapofanya hija kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na jambo la pekee kwetu, yule mama ambaye wenzetu wanamfuata kwa gharama kubwa kule Fatima Ureno, sisi amekuja kwetu, na sisi tunapaswa kutembea naye, na sisi tunapaswa kuishi naye, na sisi tunapaswa kusali naye. Haya ndiyo mambo ambayo tumeyafanya takribani kwa siku hizi zote ambapo mama huyu ameingia katika jimbo letu kuu la Dodoma na madekania yetu. Tuombe neema na baraka za Mungu. Matukio haya kweli yachochee moto wa imani. Matukio haya kweli yachochee uhai wa vyama vya kitume. Matukio haya kweli yaamshe ari ya Wakristo wa Katoliki kuyathamini matakatifu ambayo yamo ndani ya kanisa letu. Tulipokuwa tunafanya matembezi, watu ambao sio Wakatoliki wamekuwa wanashangaa, hawa Wakristo wanapata wapi mambo hayo? Hawa Wakatoliki wanapata wapi mambo hayo? Hawa Wakristo wa Katoliki wanapata wapi mambo haya? Matakatifu haya ya Mungu, hivi viroja tunavyoviona, wanapata wapi Wakatoliki hao mambo haya? Na tulisikia jana wale kamati walikuwa wanatoa shuhuda mbalimbali walipokuwa kule Kintinku katika mapokezi makubwa, watu wamekuwa wanashangaa. Lakini hata zaidi ya hayo, huyu mama alipopokelewa hapa Dodoma, kumekuwa pia na mashangazo kwa Wakristo ambao sio Wakatoliki, lakini swali lao lina mashiko, wanapata wapi mambo haya? Hawa Wakatoliki wanapata wapi mambo haya ya kutembea na sanamu kutwa nzima, kutembea na masanamu na sanamu hii katika metropolitani saba za kanisa letu la Tanzania, wanapata wapi mambo haya? Hilo ni swali la msingi ambalo sisi Wakristo Katoliki tunapaswa kutoa majibu ya msingi kwa maswali ya msingi yanayogusa imani yetu. Kristo, tunapata wapi ujasiri huo?
Yetu. Wanapata wapi ujasiri huo wa kutembea na sanamu hii? Lazima Wakristo tuwe na ujasiri wa kutoa majibu ya msingi kwa maswali ya msingi yanayogusa imani yetu. Tusipokuwa na ujasiri huo, mwisho wa siku tutamezwa na madhehebu hayo ambayo yanatuuliza maswali ya msingi na tunashindwa kutoa majibu ya msingi. Sasa tunapata ujasiri huo katika mihimili mitatu. Tunapomtembeza Mama Bikira Maria wa Fatima, tunapozunguka na mama huyu katika metropolitani 7 za kanisa Katoliki Tanzania, na kwa nafasi ya pekee katika jimbo letu kuu la Dodoma, tunapata ujasiri wa kumtembeza mama huyu kwa mihimili mitatu. Tunapata nguvu katika misingi, katika maandiko matakatifu, tunapata nguvu katika mapokeo ya kanisa, na tunapata nguvu katika mamlaka funzi ya kanisa. Na ndio maana tunaona fahari kutembea na sanamu hii katika barabara zetu na mitaa yetu na ndani ya familia zetu. Kumbe wale ambao wanakuwa na utata juu ya mambo hayo, tuwaeleze mambo hayo. Tunapata ujasiri huo katika mihimili mitatu: muhimili wa maandiko matakatifu, muhimili wa mamlaka funzi na muhimili wa mapokeo. Tunaona fahari kumtembeza mama huyu. Kwao hawaoni kile kilichofichika ndani ya sanamu hiyo. Sisi tunaona, kwa sababu hayo tunayoyaona yanapata nguvu katika maandiko matakatifu, mamlaka funzi na mapokeo ya kanisa. Tupigie Mungu makofi. Kauli mbiu ya mbio hizi tumeambiwa ni kuombea amani. Mwambie mwenzako amani. Amani. Ndio kauli mbiu. Afrika nzima wanaimba kauli mbiu hiyo, kuombea amani. Lakini mimi naomba niongeze, nikisema amani, sema mashinani. Amani. Mashinani. Kauli mbiu ya mbio hizi ni kuombea amani. Amani duniani kote. Lakini hatuwezi kutengeneza amani ya dunia pasipo kuombea amani ya mashinani. Na ninapozungumza juu ya mashinani, nazungumza juu ya mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanadamu ambaye ana nafsi, ana mwili na roho. Ili tuweze kujenga amani ya jumla, lazima tujenge amani ya mashinani, amani ya mtu mmoja mmoja, mtu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mtu ambaye ana roho, nafsi na mwili. Amani ya mtu mmoja mmoja ndiyo itakayopelekea kujenga amani ndani ya familia. Amani ya familia ndio itajenga amani ndani ya jumuiya zetu. Amani ndani ya jumuiya zetu ndio itajenga amani katika kanda zetu. Amani katika kanda zetu ndio zitajenga amani za vituo vya sala. Amani za vituo vya sala ndizo zitakazojenga amani ya vigango. Amani ya vigango ndio zitakavyojenga amani ya parokia teule. Amani ya parokia teule ndio zitakazojenga amani ya parokia. Amani ya parokia ndio zitakazojenga amani ya dekania. Amani ya dekania zetu ndizo zitakazojenga amani ya jimbo. Amani ya jimbo ndizo zitakazojenga amani ya kanisa lote la Tanzania. Kwa hiyo mababa wanaposema katika mbio hizi kauli mbiu ni kuombea amani, maana yake nini? Kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anawiwa kuwa chombo bora cha kujenga amani. Na katika mbio hizi tujiulize maswali: je, kuna amani ndani ya familia yako? Kuna amani? Kama hakuna, hii ni fursa ya kukaa miguuni kwa Mama Bikira Maria wa Fatima kumwomba atuombee kwa mwanaye ili tuwe na amani. Na katika kuwa na amani lazima tuungane na Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye sala yake tunaisali kila siku: E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani. Lazima umuombe mama yule kwa maombezi ya Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, na tumwombe Roho Mtakatifu pia ahuishe roho zetu kweli tuwe na amani. Hatuwezi kuongelea amani kumbakumba, amani ya ulimwengu mzima pasipo kuongelea amani ya wewe ambaye umeumbwa Uwe chombo bora cha imani. Wazee wamekuja na kauli mbiu hiyo kuombea amani, kwa sababu wanaona katika hali halisi amani imetoweka. Amani imetoweka katika mifumo yote ya maisha. Amani imetoweka katika mifumo ya imani. Amani imetoweka katika mifumo ya kiuchumi. Amani imetoweka katika mifumo ya kisiasa. Amani imetoweka katika mifumo ya kiutamaduni. Amani imetoweka, na ndio maana wamekuja na kauli mbiu hii wanapoadhimisha miaka 106 tangu matokeo 6 ya mfululizo yatokee kule Fatima. Tuombee amani. Tunaye mwombezi, tumombe atuombee kwa mwanaye. Na hili ni tukio la kiimani. Tukitembea kwa imani na wala si kwa kuona, amani itatawala katika maisha yetu. Paulo anasema tutembee kwa imani na wala si kwa kuona. Tukitembea kwa imani na wala si kwa kuona, katika mbio hizi lazima amani itawale katika maisha yetu. Lakini tukitembea kwa macho yetu ya nyama pasipo kutanguliza imani, tutachanja mbuga na mwisho tutarudi majumbani, tutabaki wakavu kama mawe yaliyoko kwenye mto Malagarasi. Amani ndio kauli mbiu. Amani. Amani. Mwambie mwenzako amani. Amani. Mwambie mwenzako una amani? Mbona una mataka, mbona una mashaka? Amani. Tunapohitimisha hija yetu hii ya kukaa na mama huyu Bikira Maria wa Fatima, tuombee pia amani. Tuna hakimu wetu hapa wa mahakama ya ndoa wa Metropolitan ya Central Zone, kanda ya kati. Uwepo wa kesi nyingi katika mahakama ya ndoa ni matokeo kutoweka kwa amani ndani ya familia zetu. Inawezekana kina baba ni chanzo cha kutoweka kwa amani, inawezekana kina mama ni chanzo cha kutoweka amani. Katika hija hii ni kujipigapiga kifua, kumwomba Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria wa Fatima arejeshe amani, kwa sababu kama ndani ya familia baba na mama hamtakuwa na amani, hamtaweza kutoa malezi bora kwa watoto wenu ambao ni mategemeo ya kanisa la leo na kesho na milele. Watoto wanafyonza kutoka kwenu. Kama baba na mama hamna amani, mnaishi kwa timing, mnaishi kwa migongano, watoto wenu wanafyonza migongano hiyo, wanafyonza ngumi hizo, wanafyonza matusi hayo, wanafyonza maneno mabovu, na mwisho wa siku na wao watafanana kama ninyi mlivyo, kwa sababu amani imetoweka. Hapa kuna watu ambao wamo kwenye maisha ya familia, lazima muombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria arejeshe amani. Hakuna ombi nyingine la mbio hizi, ni amani. Afrika nzima tunaombea amani, amani ya Afrika na amani ya ulimwengu mzima. Kristo tumaini letu. Katika somo la kwanza tunapata simulizi la anguko la wazee wetu wa kwanza. Ukipata muda ukiwa umetulia nyumbani, ukasome vizuri, ukasome vizuri, ukasome vizuri kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya mwisho, ukasome vizuri. Lakini kwa kifupi tu, katika somo hilo tunapata simulizi la anguko la wazee wetu wa kwanza. Matokeo ya anguko la wazee wetu wa kwanza, chanzo kikubwa kinatokana na kunyoshiana vidole. Dhambi ya kunyoshiana vidole ndiyo inayofanya amani itoweke ndani ya familia zetu na popote pale tunapoishi. Dhambi ya kunyoshiana vidole ndio inayofanya kutoweka kwa amani. Anguko la wazee wetu wa kwanza ni matokeo ya dhambi ya kunyoshiana kidole. Adamu, umekula ile tunda nililokukataza usile. Adamu anasema, mwanamke ulionipa ndio aliyesababisha. Eva, umefanya nini? Eva anasema, yule nyoka ndio sababu. Dhambi ya kunyoshiana kidole ndiyo inayopelekea kutoweka kwa amani katika maisha yetu. Lazima tuwe na ujasiri wa kujihoji sisi wenyewe. Unapomnyoshea kidole mwenzako, vinne vinakurudia wewe. Manake wewe ni chimbuko la maangamizi ndani ya familia. Yule sio yule, ni wewe mwenyewe ambaye ndio chanzo cha kutoweka kwa amani katika familia yako. Kwa lazima kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ili ujitambue, ujifanyie ile kitu tunaita introspection, kujitafiti mwenyewe nafsi yako. Katika maangamizi haya mimi nimekuwa chanzo kwa namna gani? Ukitambua hilo, utaanza sala ya toba, utaingia katika shule ya mwana mpotevu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Tunapozungumza juu ya amani, tuna wazo linagusa kila mmoja wetu. Tumwombe Mungu atufanye kweli tuwe vyombo vya amani. Wazee wetu wa kwanza walianguka kwa sababu ya dhambi ya kunyoshiana vidole. Na tukifuatilia kwa makini, changamoto nyingi, vita, migogoro na migongano, matokeo yake ni dhambi ya kunyoshiana vidole. Unaponyoshea mwenzako kidole kimoja, vinne vinakurudia wewe mwenyewe, vinakukumbusha. Kaa chini, tafakari. Unamnyoshea mwenzako kimoja, vinne vinakurudia wewe mwenyewe. Tafakari kwa kina. Tunapoendelea na mbio hizi, tumwombe mama huyu kweli uwepo wake katika dekania letu na jimbo letu ufanye metanoia mpya kwa waamini wetu, ulete mapinduzi ya kiroho ya mtu mmoja mmoja, na hayo mapinduzi ya kiroho ya mtu mmoja mmoja ndio yatakayopelekea kuwa na mapinduzi ya kiroho ya familia zetu, maparokia yetu, majimbo yetu na taifa zima kwa ujumla, iwe katika mifumo ya kisiasa, mifumo ya kijamii, mifumo ya kiutamaduni, mifumo yote inayotawala dunia hii. Changamoto tu, sababu kubwa ya kutoweka kwa amani ni kwa sababu ya dhambi ya kunyoshiana vidole ambayo chimbuko lake tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 15. Lakini ukipata nafasi kasome vizuri. Na matokeo ya kunyoshiana vidole yanaleta maangamizi. Ukasome kitabu cha Mwanzo sura ya 4, anguko la Kaini na Abeli, kunyoshiana vidole, na Sodoma na Gomora kunyoshiana vidole. Gharika kuu ni kunyoshiana vidole. Dhambi ya kunyoshiana vidole ndiyo itakayomtafuna mtu mmoja mmoja, jumuiya, kanda na taifa kwa ujumla. Dhambi ya kunyoshiana vidole. Tunahitaji kukaa, kuingia kwenye shule ya kufanya toba inayoendana na malipizi kamili ili amani ya kweli iweze kutawala. Hizi mbio sio za kupoteza muda. Hizi mbio sio kwamba tumekosa mambo ya kufanya. Baada ya adhimisho hili kuna watu wanakuja kwa kufunga ndoa, anameremeta anameremeta mara baada tu ya saa 10, wakati sisi tunaelekea kule Ihumwa, kuna watu wanaingia hapa wamepambwa, wamepiga pamba za kweli, wanameremeta wanameremeta wanameremeta, lakini baada tu ya miaka 2 kwenye mahakama ya ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wameshindwa kuyaelewa matakatifu ya Mungu. Kristo tumaini letu. Kama umeelewa, punga mkono juu. Nilisema pale mwanzo, tunapata wapi mambo haya? Tunapata wapi ujasiri wa kumtembeza mama? Nikasema tunapata nguvu hiyo katika misingi mitatu: maandiko matakatifu, mamlaka funzi na mapokeo ya kanisa. Ndio yanayotupa ujasiri sisi wa kutembea mabarabarani huku tukisindikizwa na serikali, tukisindikizwa na mapikipiki ya trafiki na polisi wamepiga pamba zao vizuri, wanatusindikiza sisi kwa sababu tunaelewa vyema mambo ya dunia hii, tunayapima vyema mambo ya dunia hii na kuyazingatia yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Ni hiyo tu, ni hiyo tu, ni hiyo tu. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari juu ya somo la kwanza katika aya ile ya 15 tunapata maneno haya ambayo ndio nayo haya, kwa maneno la Mungu linasema, nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke, mwanamke atakipondaponda kichwa chako, na wewe nyoka utakitafuta kisigino ukigonge. Yaani matokeo ya anguko la wazee wetu wa kwanza, Mungu anaweka agano kwamba ataweka uadui kati ya huyu mwanamke ambayo ni chanzo cha anguko na huyu ambayo nyoka ambayo amesababisha mambo hayo, ataweka uadui. Hiyo tunasema ni proto evangelium, ni proto evangelium. Mwambie mwenzako proto evangelium. Maana yake ni injili ya mwanzo inayotangaza vita dhidi ya Ibilisi. Proto evangelium, injili ya mwanzo inayotangaza Vita dhidi ya Ibilisi. Ibilisi ambaye amekuwa chanzo cha anguko la mwanadamu wa kwanza, Mungu anatangaza vita kwa tamko la Proto Evangelium, injili ya mwanzo: nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke. Mwanamke wakati wote atakitafuta kichwa cha joka alisagesage, na joka wakati wote litatafuta fursa ya kugonga kisigino. Mungu anatangaza vita. Mwambie mwenzako, Mungu anatangaza vita. Tukio la mbio hizi za Bikira Maria wa Fatima, Mungu anatangaza vita dhidi ya ngome ya Ibilisi. Mungu anatangaza vita dhidi ya wale ambao dhidi ya wale ambao ni vyanzo vya kutoweka kwa amani. Anatangaza vita. Mungu anatangaza vita dhidi ya wale ambao wanakuwa ni vyanzo vya maumivu ya ndani ya watu, ndani ya familia. Mungu anatangaza vita, na katika vita hii tunakwenda kushinda, na ushindi huu unapatikana pale Kalvari. Ushindi huu dhidi ya Ibilisi na pepo wabaya tunakwenda kuupata pale Kalvari, pale Kalvari, pale Kalvari. Mkasome Injili ya Yohane sura 19 aya 25 mpaka 27. Pale msalabani, Yesu akiwa ametundikwa pale msalabani, kabla hajakata roho, alipotazama chini ya msalaba, alimwona mama yake, alimwona Maria Magdalena na alimwona dada yake pia Kleopa. Akasema, mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako. Vita ile ile ambayo Mungu aliitangaza kwenye proto evangelium ya mwanzo, Yesu anaitangaza pale Kalvari anapotukabidhi mama huyu ndani ya kanisa, awe mwombezi wetu, awe kimbilio letu. Yesu anatangaza vita kabla hajakata roho pale Kalvari. Mama tazama mwanao, na mwana tazama mama yako. Kwa tamko hilo Yesu amemkabidhi mama yake kwetu sisi kanisa, amemkabidhi mama yake kwetu sisi kanisa. Kwa hiyo tunapaswa kuona fahari kumkimbiza mama pasipo uoga, kwa sababu tamko la mtu ambaye anakaribia kwenye mauti lina nguvu ya uponyaji. Mama tazama mwanao, na mwana tazama mama yako. Ndio maana tulipopata uhuru 9 Disemba katika vigilia lile la sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, wakati bendera ya kwetu ya uhuru inapandishwa juu ya mlima Kilimanjaro na kanisa Katoliki linaingia katika vigilia ya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, nchi hii iliwekwa chini ya ulinzi wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye pia anaendelea kulilinda na kulipambania taifa hili. Taifa hili halitatishwa na wezi, mafisadi, wajinga wajinga, si mikataba ya kishamba shamba. Kanisa hili, nchi itasimama imara kwa sababu imewekwa chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria. Na kama mnakumbuka, Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alipokuja mwaka 90 pia aliweka nchi yetu chini ya ulinzi wa mama huyu Bikira Maria. Kwa haya yote ni mapokeo, tunapata nguvu na ujasiri wa kumtembeza mama huyu katika mihimili mitatu. Hatupaswi kuona aibu, hatupaswi kuona soo, tunapaswa kuona ujasiri wa kutembea kifua mbele kwamba tunaye mama ambaye ni mwombezi wetu wakati wote wa maisha yetu. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kuyaelewa vyema mambo haya, kuyapima vyema mambo haya na kuyazingatia yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Dekania la Mtakatifu Petro lina maparokia 7. Leo hii tulipata tufurike hapa, lakini tuko wachache kabisa. Lakini tusiogope, kwa Mungu hakuna wengi wala wachache. Lakini kanuni ya Mungu ni moja tu. Mungu anatumia wachache kuwakomboa walio wengi. Sisi tulioshiriki adhimisho hili tuandamane kwa pamoja huko mabarabarani, tuimbe na tucheze, tukamkabidhi mama kwa wenzetu wa Ihumwa, ili sisi tutakaporudi tuwe mabalozi wa mambo haya, tuwe mabalozi wa mambo haya, tuwe mabalozi wa mambo haya. Mungu anatumia wachache kuwakomboa walio wengi. Wewe ni mbegu ya imani, Simulizi la kupashwa habari kwa mama yetu Bikira Maria. Mwambie mwenzako simulizi la kupashwa habari. Somo la kwanza, somo la Injili. Sasa kwa kifupi tu, ukitafakari kwa kina somo hilo, na sisi ambao tunaendelea na mbio hizi, kuna wazo moja tu, mwambie mwenzako neno linaumba. Neno linaumba. Simulizi la kupashwa habari mama yetu Bikira Maria kwamba atafanywa kuwa mama wa Mungu litukumbushe kwamba neno linaumba. Na ukisoma katika maandiko matakatifu, katika Injili zote pacha, katika Injili zote pacha unapata maneno saba tu yanayohusu mama yetu Bikira Maria. Ukisoma katika simulizi, katika Injili zile pacha, Mathayo, Marko na Luka, ukisoma Injili hiyo unapata maneno saba yanayomgusa mama yetu Bikira Maria. Na sisi tunapoendelea na mbio hizi, ni vizuri kila mmoja akajichotea moja kati ya maneno hayo ambayo yanamgusa mama yetu Bikira Maria. Tunapozungumza juu ya Bikira Maria wa Fatima, ni tokeo la mama huyu kule Fatima, lakini mama huyu huyu pia ndiyo yule yule aliyetokea kule Lourdes kwa Mtakatifu Benedetta, ndiyo mama yule yule aliyejitokeza kule Kibeho Rwanda, ndiyo yule yule ambaye baadaye tunafunga safari kwenda Nyakiloga Bukoba. Ni mama ambaye yule yule ambaye sisi tunafunga safari kwenda Sukamahela kila mwaka. Ni yule yule, mwambie mwenzako ni yule yule anajitokeza katika matukio mbalimbali. Kwa tupasi kuchanganya changanya mambo, ni yule yule anajitokeza katika matukio mbalimbali. Sasa tunapotafakari juu ya huyu mama Bikira Maria anajitokeza katika matukio mbalimbali, ni vizuri pia tukashirikishana maneno saba ya mama huyu ambayo yatatusaidia sisi tunapohitimisha mbio zetu za kukimbiza mama huyu, na kila mmoja okote neno ambalo litamsaidia katika maisha yako. Katika simulizi la kupashwa habari Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, katika mahojiano mazito kati ya malaika Gabrieli na Mariamu, Bikira Maria katika Injili ya Luka sura ya kwanza 34 anamuuliza malaika, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Maana mimi simjui mume. Litakuwaje jambo hili? Maana mimi simjui mume. Nimeyatolea maisha yangu kwa ajili ya Mungu. Litakuwaje neno hili? Katika mbio hizi pia hata wewe muulize mama Bikira Maria wa Fatima katika mahangaiko yako na changamoto zako, mwambie yatakuwaje mambo haya? Itakuwaje changamoto inayonikabili? Ukimuuliza kwa imani, yeye atakupa mwelekeo wa kupata utatuzi wa changamoto hiyo. Litakuwaje neno hilo? Amani inatoweka kwa sababu hatuulizi swali hilo. Ndani ya familia tunakimbilia kwenye mahakama, mahakama za serikali na mahakama za kanisa, kwa sababu unapokabiliana na changamoto muulize Mungu, litakuwaje jambo hili? Mbona hayakuwa matumaini yangu? Litakuwaje jambo hili? Ukimuuliza kwa imani atakupa mwelekeo wa utatuzi wa jambo hilo na amani itarejeshwa. Hilo ndio neno la kwanza kumbuka, litakuwaje neno hili kwa mama yetu Bikira Maria. Na ukilitamka kwa imani, neno hilo litakuumba upya. Kama amani ilikuwa ipo, Mungu ataleta amani, kwa sababu umemuuliza Mungu kutoka ndani, litakuwaje jambo hilo, litakuwaje changamoto hizo. Na ndio maana kuna maombi mbalimbali pale, sio maombi tu ya kuomba, ni maombi pia ya kumlilia Mwenyezi Mungu katika mahangaiko yako, lakini muulize basi, litakuwaje jambo hili, litakuwaje changamoto hii, na Mungu atakupa mwelekeo, kama vile Mungu malaika Gabrieli alivyomwambia Mariamu, usiogope, Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu atakuwa pamoja nawe. Na wewe ukimuuliza Mungu kwa imani katika mahangaiko yako, Mungu atakupa.
Neno hili Mungu anatoa mwelekeo, na Mungu anapotoa mwelekeo, Bikira Maria anasema mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena. Hata wewe leo katika mbio hizi usiogope, muulize Mungu swali hilo, na Mungu atakupa mwelekeo, na atakapokupa mwelekeo, mwambie mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Neno linaumba. Tunataka tuumbwe wapya katika mbio hizi. Huyu mama atakapoondoka leo, hatujui tena atarudi lini. Katika mkutano wao mkuu wa utume wa Fatima Afrika nzima, wamepanga kukutana pale Mbeya. Hatujui tena mkutano huu utakuja lini tena katika nchi yetu. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kujichotea neema na baraka za Mungu. Wakati uliokubalika ndio sasa, na saa ya wokovu ndio sasa. Kipindi hiki unaweza ukaamua kufa au kuishi, kuishi na kufa kumo kiganjani mwako wewe mwenyewe, kwa sababu neema imeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi ili tupate wokovu. Sasa ni jukumu lako kuja na bakuli kubwa la kuchota neema ya Yesu Kristo. Tumaini letu. Neno la tatu, neno la nne, neno la tatu, neno linaumba. Mwambie mwenzako, neno linaumba. Maneno saba ya mama yetu Bikira Maria. Tunapotembea tembea katika maneno hayo. Neno la tatu, Bikira Maria anasema katika aya hiyo hiyo, katika hiyo hiyo Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38, anasema nitendewe kama ulivyonena. Mwambie Mungu akutendee kama yeye alivyonena, na Mungu hatakuacha. Neno la nne sasa linalohusu mama huyu tunalipata kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 42. Ni maneno ambayo yanatamkwa na Elizabeti: umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na mimi tumebarikiwa kuliko watu wote, na ndio maana tuko hapa. Tumebarikiwa kuliko watu wote, na ndio maana tuko hapa. Ni maneno ambayo aliyatamka Elizabeti, na ni maneno ambayo leo hii pia Mungu anatamka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Katika mbio hizi lazima tubarikiwe. Katika mikesha tunaifanya lazima tubarikiwe. Tusiogope. Tunachopaswa kufanya ni kumkazia macho Kristo aliyeteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa ajili yetu. Neno linaumba, neno linaumba, neno linaumba. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 48, neno la Mungu linatupa simulizi la Yesu anapopotea hekaluni, na pale wazazi hao wawili wanapomkuta pale, Bikira Maria anamwambia, mwanangu, kwa nini umetutendea hivyo? Mwanangu, kwa nini umetutendea hivyo? Na baada ya pale Yesu anatambua, na tunaambiwa anaendelea kuwatii wazazi wake, na Yesu anakuwa katika hekima ya Mungu, hekima ya kimungu, na anakuwa pia kimwili. Katika mbio hizi pia muulize Mungu, kwa nini Mungu umeruhusu majaribu haya? Kwa nini Mungu umeruhusu changamoto hizi? Ukimruhusu kwa imani thabiti, atakupa majibu ya msingi. Neno linaumba. Neno lako linaweza likakufanya uzaliwe upya. Neno lako linaweza likakufanya ubaki uzaliwe upya, japokuwa utu wako wa ndani unachakaa, japokuwa utu wako wa nje unachakaa, lakini utu wako wa ndani unaweza ukafanyika upya siku kwa siku, kwa sababu neno linaumba. Hakuna sababu ya kuogopa katika mbio hizi. Neno la sita la mama yetu Bikira Maria tunamwona katika harusi ya Kana. Katika harusi ya Kana, mkasome Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 4. Mkasome Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 4. Mama wa shauri jema. Mitume wanaona wametindikiwa mvinyo, wanamwendea mama wa shauri jema. Na mama wa shauri jema anakwenda kwa mwanae, anazungumza naye. Anapozungumza naye anakuwa ni chanzo cha utatuzi wa changamoto ya kukosa mvinyo na sherehe inafana. Katika mbio hizi lazima wakati mwingine tuwe watu wenye kutoa ushauri unaojenga, ushauri ambao unalifanya kanisa lisonge mbele. Sio ushauri wa kupinga pinga. Tuwe watu wa shauri njema. Kama viongozi, kama kamati tendaji, muwe watu wa shauri njema. Na kazi yenu ninyi ni kutushauri sisi mapadre. Muwe watu wenye kushauri mambo ambayo Wema. Bikira Maria ni mama wa shauri jema. Hata migongano ndani ya familia inatokana na kukosa washauri walio wema. Tuziombee familia zetu kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Fatima, tuwe watu wa shauri jema. Na neno la saba la mama huyu ambao likatufanya tukaundwa upya inatoka katika Injili hiyo ya Yohane sura ya 2 aya 5 mpaka ya 11. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hayo ni maneno ya mama yetu Bikira Maria. Katika mbio hizi lazima tusikie kauli mbiu ya mama huyu, anataka ufanye nini, anataka tutende nini katika safari nzima ya huyu mama. Kristo tumaini letu. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini mengine lazima tuyaweke kwa nyakati zijazo. Lazima mengine mengi tuyaweke kwa nyakati zijazo. Lakini hili ni tukio la kiimani. Tukiliendea kwa imani kweli, litaimarisha imani, upendo na mshikamano ndani ya familia.